Waziri wa masuala ya nje Amina Mohamed na wabunge wasiopungua 40 wakiongoza upande wa serikali katika kongamano la 14 la mataifa wanachama wa ICC huko The Hague.
Sisi tunataka tuachiliwe, tusongeshe taifa letu mbele. And that is our agenda. Na tutaisukuma. Na tunauliza nchi marafiki watusaidie kwa huo mwelekeo.
Matarajio yakiwa kuwa watafaulu kugeuza mkondo wa kesi dhidi ya Ruto na Sang.
We have confirmation from the President and the Secretariat of the ASP that the three Kenyan agenda have been slotted for the conference.
Mashirika yasiyo ya kiserikali nayo pia yakinoa makali yake.
Yanasisitizia kwamba angalabu ile kesi iendelee hadi mwisho bila kujali matokeo yatakuwa vipi, kwa sababu sisi hatujaazimia kwamba lazima mtu afungwe, lakini tunataka kuona kwamba mkondo wa sheria uelekezwe na ufike tamati yake kikamilifu.
Upande wa serikali ukielekezea lawama mashirika yasiyo ya kiserikali kwa jinsi mambo yanavyokwenda ICC.
Who is the legitimate membership of the ASP? Is it the international local NGOs? Is it, for example, is it AfriCOG or the Minister for Foreign Affairs? I mean, who pays the subscription?
Ajenda kuu ya serikali katika kongamano hilo ikiwa ni marekebisho ya kanuni inayoruhusu matumizi ya taarifa za mashahidi ambao hawakufika mahakamani au walijiondoa kwenye kesi, hata ingawa suala hilo limefikia mahakama ya rufaa ya ICC.
Tunajua kwamba haiwezekani na serikali inaamini inajua haiwezekani, lakini kwa kuwa na kile kiburi na jazba ya kwamba lazima wasukume itendeke au angalau ijadiliwe ili kutoa nafasi ya rai zao za kisiasa kusikilizwa na wengine wao, hiyo huenda ikatokeza kwamba Kenya kweli haizingatii sheria.
This law was not supposed to be applied retrospectively. That was when it was being passed. And that was the discussion, that was the agreement, and that is the tradition of the laws in the whole world.
Pkosing akisukuma ajenda nyingine ya kulitaka kongamano hilo kutathmini jinsi aliyekuwa kiongozi wa mashtaka Luis Moreno Ocampo alivyofanya uchunguzi na kutafuta mashahidi katika kesi hii. Balozi wa Kenya katika Umoja wa Mataifa akishinikiza jopo la majaji watano kuundwa kuchunguza swala hilo katika miezi 6 ijayo.
Somebody somewhere did shoddy investigations. And somebody somewhere must be held responsible within the reading of that article.
Umoja wa Mataifa tayari umeelezea kuunga mkono ajenda za Kenya. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.